Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
For this is the day in which the Lord has made.
Asante Yesu. Hii ni siku Bwana ameiumba.
Let us rejoice and be glad in it.
Tufurahi, tumshukuru, tumhimidi.
Hallelujah. The songwriter said, I was glad when they said, let us go into the house of the Lord.
Kuna mwimbaji amesema, nilifurahi waliponiambia twendeni nyumbani kwa Bwana.
Amen. Amen. Rise, shine, give God the glory.
Tuamke, jua limewaka, tumpe Bwana utukufu.
Soldiers of the cross.
Askari wa msalaba.
Praise the Lord. I'm Elder Cosmin Sims,
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Elder Casmian Il Sims na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're Jesus Reigns Restoration Ministry. And I thank God for this opportunity once again to minister to God's people.
Anashukuru Bwana kwa nafasi hii tena kutuleta neno la uzima kwa watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
We're going to go right to the word.
Tutaenda kwenye neno moja kwa moja.
I just want to thank my wife for interpreting the word of God.
Ananishukuru kwa kutafsiri neno la Bwana.
I don't know Swahili real well.
Bado hajajua Kiswahili vizuri sana.
I trust with time the Lord will teach me.
Anaamini kabisa kwa muda, Mungu akitupatia muda, ataweza kujifunza.
And this, in particular, this particular message is for the men.
Zaidi sana, hili somo ni kwa ajili ya wababa.
And I wanted to minister the word to the men only,
Angependa sana alitoe yeye mwenyewe kwa Kiswahili. Angependa kutoa neno leo kwa ajili ya kina baba peke yao na vijana.
but I needed her help when it comes to interpretation in Swahili.
Kwa hivyo anaomba radhi kwamba inabidi atafsiriwe. Sasa mtafsiri ndio ni mwanamama. Kwa hiyo anaomba radhi kina baba.
So I pray that you don't be upset,
Anaomba msikwazike wa baba na vijana.
that you be dismayed that my wife is translating in Swahili and you're not hearing my voice alone.
Amina. Kwamba ni mimi nina tafsiri kwa Kiswahili. Na msikii sauti yake peke yake kama baba. Huyu hapa ni baba anaongea, mimi ni mtafsiri tu. Bwana Yesu anisaidie.
Nevertheless, the word must go forth.
Neno la Mungu inabidi lisonge mbele.
And I thank God for her and her service to the Lord, and being saved woman of God.
Anamshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili ya huduma kwa Bwana, nikiwa mama ambaye najitahidi kumfuata Yesu.
And I thank God that she's my hallelujah, help meet instead of help mate.
Anashukuru sana kwamba mimi ni msaidizi wake.
A help meet is a wife that meet every need. Amen.
Help meet, hivyo anavyosema ni mke ambaye anakutana na mahitaji ya mume yote, anasema yeye.
It's a difference in help meet and help mate.
Ni tofauti kati ya mke wa jinsi hiyo na yani mke ambaye ni mwenzi tu.
You talk about reap somebody that you want to use for reproduction. That yeah,
Yaani sio kwamba tu mtu ambaye mmeoana mzae tu watoto.
you find a wife, you find a good thing. Amen.
Neno la Mungu inasema kwamba mkipata mke mwema umepata kitu chema.
Amen.
Amina.
But I thank God for her, and we're going to go into the Word of God.
Tutaingia kwenye neno la Mungu.
And the title today is Be a Man.
Kichwa cha habari leo kinasema ukawe mwanaume.
That was something that even as a boy,
Hii ni neno ambalo hata alipokuwa kijana mdogo, bado mtoto,
my grandfather told me.
babu yangu aliniambia hilo.
My father, he left when I was at the age of 12.
Baba yetu aliondoka, alituacha familia nikiwa na miaka 12.
5 children and a wife,
Akaacha watoto watano na mke.
with me being the oldest at 12 years old.
Na mimi nikiwa mkubwa kwa miaka 12, nikiwa na miaka 12.
So that father figure was not in my life.
Hivyo yani lile mtu hakuwa kama baba kwangu hakuwepo kwenye maisha yangu sana.
There are some men out today that are fathers
Kuna wanababa wanaume sasa hivi ni wababa mahali, wana mtoto mahali
that never knew their father,
ambao wao hawakujua baba zao,
but they turned out to be great fathers
lakini wakageuka kuwa wababa wazuri sana kwa watoto wao.
and mentors for others.
Tena viongozi wazuri na washauri wazuri kwa wanaume wengine na vijana wengine.
But then you have some that have natural children
Na unakuta kuna wengine wana watoto wamezaa,
that have abandoned not only their children, but their wife and their family.
unakuta wameacha watoto hao na wameacha familia zao pia, mke, yani mama wa hao watoto, mke na watoto wameacha tu.
They can tell you how many they brought into the world,
Watakusifia jinsi ambavyo wana watoto wangapi dunia nzima, kila sehemu.
but they can't tell you the last time they actually saw
Lakini hawawezi kukuambia ni lini mara ya mwisho wamewaona watoto wao.
them. Amen.
Amen.
So the He taught me, he said one day, it was a day that he saw me in the yard
Siku moja babu yangu aliniona, yani tulikuwa tuko tu nje tukifanya shughuli za nje.
and he asked me to move a wood pile.
Akaniambia nibebe kuni, nitoe sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
And I was very slowful in doing it.
Nilikuwa nafanya kivivu kivivu hivi.
And he called me over and he said, hold your arms out.
Akaniita, akasema hebu weka mikono yako vizuri hivi kama mti.
And he piled the wood high in my arms, high over my head.
Akalundika, akaniwekea kuni zikawa juu kabisa mpaka kupita kichwa changu.
And he told me to take it over and dump it afar off.
Akaniambia nipeleke mbali pale nikaziweke.
And he told me to come back, and he did it two other times.
Akafanya mara mbili zingine hivyo.
And after he did it the third time, he looked me in my eyes
Baada ya mara ya tatu akaniangalia machoni, akaniambia, Kaz, Kuwa mwanaume, uwe mwanaume.
and he said, Kaz, be a man. Be a man. And as I grow older, as a young man, and even as a man,
Na nilivyokuwa nikikua kama kijana na kama mwanaume mtu mzima,
what he said to me stuck to me like glue.
alichosema nami siku hiyo kilikaa nami maisha yote.
He was a pastor, a bishop, and besides this, what he told me about being a man,
Alikuwa ni mchungaji, askofu, na zaidi ya hayo aliyonifundisha kuhusu jinsi ya kuwa mwanaume,
hallelujah, to trust in the Lord and to do good.
alinifundisha kumwamini Mungu na kutenda mema.
Those two phrases stuck to me, helped me, and helped me get saved.
Hayo maneno mawili yamenisaidia sana mpaka nikaokoka, nikaja kumtumikia Mungu.
Did I have uncles? Yes.
Nilikuwa na wajomba ndiyo,
But neither one of them would take the time to teach me.
lakini hata mmoja wao hakuchukua muda wa kunifundisha chochote cha maisha.
Men seem to only gravitate to their own children, their own family,
Unaona, wanaume wana tabia ya kupendelea kusaidia watoto wao wenyewe wa kuzaa.
even for the desire of having their own children
Hata huwa wanapenda kuwa na watoto wao wenyewe na wasiadapt.
and not to adopt. But to be a man,
Kuwa mwanaume,
we as a young man, you wrestle with that.
kama ukiwa kijana unakuwa unapambana na hilo swala.
These days, there's confusion,
Siku hizi kuna vurugu nyingi sana katika mambo ya jinsia,
sexuality. When it comes down to various relationships,
ikija katika mahusiano mbalimbali.
and we see the different type of relationships and different type of laws that are being passed today where it brings confusion.
Unaona hata sheria zinapitishwa siku hizi zinaleta mvurugo zaidi.
So this title is not to rebuke you,
Somo hili la leo sio kumkemea mtu, sio kufanya ujisikie vibaya, sio kukudhalilisha,
not to make you feel bad, not to insult your intelligence, but the wisdom and knowledge of the Lord
bali hekima na ufahamu, maarifa ya Bwana yatatufikisha mbali.
will take us a long way. To get wisdom and get an understanding
Tumeambiwa tupate hekima, tupate ufahamu
as what God is saying when it comes to be a man.
kuhusiana na Bwana anasema nini kuhusiana na kuwa mwanaume.
See, when we do things God's way, it's the best way.
Unajua tunapofanya mambo sawasawa na Bwana anavyotaka tufanye, inakuwa ndio njia iliyo sahihi.
Why? Because the Lord said, if you love me, keep my commandments.
Kwa maana Bwana ameshatuambia tukimpenda tutii amri zake.
Praise God. Hallelujah. If you would turn your Bibles to Proverbs, the first chapter,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuelekee Mithali 1.
and we're going to read from verse 2 to verse 10.
Tuanzie mstari wa 2 mpaka wa 10.
And I want you to read verse 1, 2 and 3, please.
Mstari wa 3 na 2 na 3. Kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili.
Hallelujah. To know the wisdom and instruction, to know wisdom and instruction, to, hallelujah, to perceive the word of understanding, hallelujah, to receive the instruction of wisdom of the Lord. Amen.
Amen.
God's wisdom, God's instruction, God's understanding, knowing what is the perfect will of God.
Hekima ya Bwana, maelekezo ya Bwana, ufahamu wa Bwana, kujua ni yepi mapenzi ya Mungu.
Amen. I will read 4 and 5. To give subtlety to the simple, to give wisdom, to give cunningness, to give
Kuwapa hekima,
strength to the wise, to the simple, to the young man knowledge and discretion.
kuwapa nguvu walio wanyenyekevu,
Read 4, please.
Vijana. 4. Kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na hadhari.
The whole purpose of this lesson,
Nia kubwa zaidi ya somo hili, Kuwa mwanaume, ni kupeana maarifa na hekima kwa vijana.
be a man, is to give knowledge and discretion to the young man. Amen.
Amen.
To choose your battles wisely
Kwamba uchague vita vyako kwa hekima sana,
and to understand that an old young fool can become a old fool
na kukumbuka kwamba ukiwa mjinga ukiwa kijana, utakuwa mjinga ukiwa mzee, mtu mzima, usipotumia hekima,
if you don't use wisdom, if you don't use some discretion in what you do.
usipotumia maarifa na utambuzi vyema na uchambuzi vyema katika mambo maamuzi unayofanya.
Number 5, a wise man will hear and will increase learning, and a man of understanding shall attain unto wise counsel. Read 5, please.
Mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu ayafikie mashauri yenye njia.
Amen. If you're wise, you want to hear.
Ukiwa na hekima utataka kusikia mashauri.
A person that is wise, they want info. Wisdom, knowledge is power.
Mtu mwenye hekima anataka taarifa zilizo sahihi, taarifa zilizo njema. Yaani wanasema ukiwa na maarifa yaliyo sahihi una nguvu, una mamlaka.
And when we receive wise counsel,
Tunapopokea ushauri ulio wa hekima, lazima utaneemeka, utafaidika maishani, utakuwa katika maarifa hata ya maisha.
you're going to flourish. You're going to increase in learning. That's what I mean. Knowledge is power.
Ndicho maana tunapenda msemo huo kusema ufahamu ni nguvu, ni mamlaka.
And a man of understanding will obtain and will keep that wise counsel, that wise word that is spoken to them.
Na mtu mwenye hekima atashikilia yale ambayo anafundishwa na elekezwa.
You're going to need that wise counsel when it comes to, hallelujah, when it comes down to your finances.
Utahitaji ushauri huo wa maana inapohusiana na mambo yako ya pesa, uchumi.
Making investments that someone don't steal from you and embezzle you.
Yaani ukaweka vitega uchumi ambapo mtu hawezi kukudhulumu au kukutapeli.
You're going to need that wise counsel when it comes down to your sexuality as a man
Utahitaji ufahamu huo na maarifa hayo ya hekima ikija kwenye mambo ya jinsia kama mwanaume,
and how to carry yourself with some integrity and some dignity.
na jinsi ya kuenenda kwa heshima na kwa staha na kwa njia ambayo inambariki Bwana.
To carry yourself even as a child of God. Hallelujah.
Kuenenda kama mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
God give wise instruction to his people. He's telling this to his people. He's telling it to the church.
Bwana anatoa maarifa na ushauri mwema na maarifa mema kutokana na neno la Mungu kwa watu wake.
Verse 6, to understand a proverb and to interpret the word, hallelujah, the words of wisdom and their dark sayings. Read 6, please.
Mstari wa 6, kufahamu mithali na kitendawili na maneno ya wenye hekima na mafumbo yao.
I recommend the Proverbs if you want wisdom on how to carry yourself before man and before God.
Amen.
I recommend the Proverbs because it's God speaking to you directly as to how we should conduct ourselves as men.
Ili kijana au mbaba aweze kuenenda kwa njia ya Bwana inayompendeza Mungu, anashauri wa baba na vijana wapende sana kusoma kitabu hiki cha Methali.
Read verse 7 through 10, please.
Mstari wa 7 mpaka 10. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
Verse 7. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Hallelujah. Hallelujah. Let me repeat that. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Amen. But fools despise wisdom and instruction. The fear of God is the beginning of wisdom, And then I believe also in the scriptures, it say the beginning of knowledge, but it also say wisdom and knowledge.
Anaamini kwenye maandiko.
Amen. In another passage.
Kuna sehemu nyingine kwenye andiko inasema hekima na ufahamu.
Amen.
Amen.
But a fool, God don't want us to be foolish,
Lakini mpuuzi, pumbavu. Mungu hataki tuwe watu ambao hatuna hekima.
but a fool despises wisdom.
Mtu wa hivyo anadharau hekima na ushauri na maarifa.
To despise something is to hate.
Kudharau kitu ni kukichukia.
You don't tell me what to do. I'm a grown man.
Huwezi kuniambia mimi ni mtu mzima, mimi ni mwanaume mzima, nafanya maamuzi yangu mwenyewe, sihitaji mtu yoyote.
I make my own decisions. I don't need nobody. Hey, I don't want that religious stuff. I don't want to get into that now.
Haya mambo ya dini hayo sitaki kufuatana nayo kabisa.
Lean not to your own understanding.
Tumeambiwa tusitegemee fahamu zetu wenyewe.
The Bible says, get wisdom, get an understanding.
Biblia imesema tupate hekima, tupate ufahamu.
Whether you're a saint or a sinner,
Kama wewe ni mtakatifu au wewe ni mwenye dhambi hujaokoka,
the only way you're going to survive
jinsi ya kuweza kuishi maisha haya uka survive
is using wisdom and knowledge
ni kutumia hekima. Kustahimili haya maisha ya siku hizi za leo ni hekima na ufahamu ya Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli.
of God. Amen.
Haleluya.
And just what? You get the Holy Ghost, it be in God.
Tena niongezee, ukishapokea na Roho Mtakatifu ndio utakuwa uko karibu zaidi na hekima ya Mungu.
But a fool despises wisdom and instruction.
Mtu mpuuzi anadharau mambo ya hekima na ufahamu, hawataki kusikia.
They don't want to hear it. Amen.
Amen.
Number 8, my son, hear the instructions of thy father and forsake not the law of thy mother. Amen.
Amen.
Here, those fathers that are giving instructions to their son,
Mstari wa 7. Kuna wababa wanaotoa maelekezo kwa vijana wao, watoto wao wa kiume.
young man, God is raising you up. Your father, there are many fathers that are raising their children up in the way of the Lord.
Kuna wababa wengi wanajitahidi kukuza na kulea watoto wao katika njia ya Bwana,
But when they go out on the corner,
lakini wakienda kwenye kona, vijana wakienda shule, wakiwa na rafiki zao,
when they go to school, when they hang out with their friends, the influence of the world is right at their feet.
yani ile ushawishi wa ulimwengu unakuwa huko miguuni pao, karibu na wavuta kila saa,
And a lot of times they bring it home.
na mara nyingi wanabeba wanaleta nyumbani.
But the fear of the Lord, hallelujah, if that father is saying, for me and my house, we're going to serve the Lord,
Lakini hofu ya Mungu, kama yule baba anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana,
and teaching their children, raising them up in the way of the Lord
na kuwafundisha watoto wao akiwakuza katika njia ya Bwana, lakini hofu ya Mungu
and the fear of the Lord, then they won't, hallelujah, they're going to follow the instructions of their natural father and spiritual father, which is Christ.
watafata maelekezo ya baba yao wa duniani hapa wa kimwili na baba yao wa kiroho ambao ni Kristo, Yesu Kristo.
And follow and also not only be obedient to their father, but their mother as well.
Na sio tu kuwa watii kwa baba yao na mama yao pia.
Mama say, don't do this, don't do that. You do what mama say.
Mama akikwambia usifanye hiki, usifanye hiki, fuata, sikiliza mama yako anachokuelekeza.
There's an order in the family.
Kuna mpangilio na utaratibu katika familia.
The head of the woman is the man,
Kiongozi wa mwanamke ni mwanaume,
and the head of the man is Christ.
na kiongozi wa mwanaume, yani baba wa nyumba, ni Kristo.
Whether people like it or not, and being a man, we have to follow that order.
Yani kama wanaume inabidi tufuate mpangilio huo,
Why? Because God gives the man charge over his home.
kwa maana mwanaume amemkabidhi utaratibu na uongozi wa nyumba yake mwanaume.
And I will prove that when we go later on in the scriptures,
Tutahakikisha hilo hata kwenye maandiko.
and later on in the lesson.
Amina.
Amen. A lot of us have been raised by mothers
Wengi wetu tumelelewa na mama peke yake
in a fatherless home.
katika nyumba ambayo baba hayupo.
And this where also where it says, forsake not the law of thy mother.
Na ndicho maana hapa tunaambiwa tusidharau sheria ya mama zetu.
Because when my father wasn't there to raise me and my other brothers and sisters
Kwa sababu kwa mimi, wakati baba yetu alikuwa hayupo kutukuza mimi na wadogo zangu watano waliokuwa wadogo kwangu,
that were much younger than I, he even left an infant in my mother's arm.
alipoondoka aliacha mtoto mchanga mikononi mwa mama yangu.
My baby brother said, when we talk about our father, he said, I don't remember him. When I looked up, I saw you.
Huyo mdogo wangu wa mwisho, tukiongea naye sasa hivi mambo, tukikumbuka mambo ya zamani, anasema yeye hakumjua baba yetu kabisa kumuona. Anasema alipokuwa akiangalia hivi alikuwa anamuona huyu mchungaji kama ndio, yani ndio baba mwenye nyumba.
That baby that he left, that infant that he left in my mother's arm is now a pastor today.
Huyo mtoto mchanga ambaye baba yetu alimwacha mikononi mwa mama yetu leo ni mchungaji.
Hallelujah.
They had children that have been thrown, discarded and thrown, literally thrown into the trash and found on the road. Now they have their graduates in college, they're productive parents. Hallelujah. They have families of their own.
Leo kuna watoto ambao walitupwaga kabisa majalalani, waliachwa tu, walitelekezwa. Leo ni wamesoma, ni wana watumishi wa Mungu, wanafanya mambo muhimu sana katika jamii zetu.
If my father and my mother forsake me,
Kuna andiko linasema, baba yangu na mama yangu wakiniacha,
it's the Lord that will take me in.
Bwana atanichukua, atanipokea.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Number 9, it said, for they shall be an ornament of grace unto thy head and a chain about thy neck. My son, if sinners entice thee, consent thou not.
Mstari wa 9.
The word of God, hallelujah, will be an ornament of grace, favor.
Amen. Neno la Mungu,
By keeping God's word, you will have favor.
kwa kutunza neno la Mungu utakuwa na kibali tofauti.
Hallelujah. You'll be wrapped in God's favor, because when you speak God's wisdom,
Utakuwa umefunikwa na uwepo wa Mungu, kibali cha Mungu, kwa sababu ukinena, ukiongea neno la Mungu,
when you walk in God's wisdom and knowledge,
ukitembea katika hekima ya Mungu na ufahamu wake, maarifa yake, ni baraka kwa nafsi yako.
it's a blessing unto your soul. Hallelujah.
Haleluya.
And he's saying, my son,
Anasema mwanangu,
young men, fathers,
vijana wa baba,
if sinners entice you
wenye dhambi wakikushawishi
to go here and go there
uende huku uende huku,
in places of sin,
sehemu za dhambi, usikubali.
consent not. I got a new word to give you.
Nina neno jipya la kukwambia siku ya leo,
It's one that a lot of people don't use.
ambapo watu wengi hawatumii neno hili.
And that new word is no.
Neno hilo ni hapana.
No, I will not.
Hapana, sitafanya hivyo.
Say no to the devil and say yes to Jesus.
Sema hapana kwa shetani, sema ndio kwa Yesu.
Amen.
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 Hallelujah.
Haleluya.
Let's be a man.
Neno la leo ni kwamba uwe mwanaume, ukawe mwanaume.
So the scriptures say, in all thy ways acknowledge him,
Maandiko yanasema katika fahamu zako zote mtambue Yesu,
and he shall direct thy path.
naye ataongoza hatua zako.
Amen.
Amen.
And so, in giving thanks to our Lord and Savior Jesus Christ,
Na kumpa shukurani Bwana wetu Yesu Kristo
amen, and to all the saints of the Most High God,
na watakatifu wote wa Mungu.
greetings from God our Father and our Lord Jesus Christ.
Yaani tunaleta haleluya salamu kutoka kwa Bwana yetu Yesu Kristo, kupitia Bwana yetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
To acknowledge him as Lord, as God.
Kumtambua muda wote kama yeye ndiyo Bwana, kama yeye ndiyo Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you may not know the Lord,
Inawezekana humjui Bwana, hujaokoka
but any man lack wisdom and knowledge, let him ask of God.
tu, lakini neno la Mungu limesema mtu yeyote anayepungukiwa na hekima na ufahamu, hebu amuombe Mungu.
There were many young brothers, there were many young men and fathers that they said, well, Lord, I don't know you. I don't know of your way, but show me a sign. Show me your way. Show me what I should do or what I need to be saved. And to this day, because of the sincerity of their heart, they're saved.
Amina. Kuna vijana wengi wanatambua kabisa kwamba Bwana, ninahitaji hekima yako, sikujui, sijui neno lako, hebu nioneshe, hebu nielekeze. Unakuta watu wa hivyo Mungu anawapa neema, anawafundisha, anawaelekeza,
Amen. And the creation of man, we are created in God's image.
maisha yao yanakuwa tofauti. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Amen. And Genesis 2:7.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2:7,
And the Lord God formed man from the dust of the ground,
na Mungu alimuumba mwanadamu kutokana na vumbi la ardhini,
and he breathed into his nostrils
akampumulia kwenye pua zake pumzi ya uhai,
the breath of life, and man became a living soul.
na mwanadamu akawa nafsi iliyo hai.
We didn't come up out the sea as a fish.
Hatukutoka baharini kama samaki.
We hallelujah, we didn't create ourselves.
Haleluya, hatukujiumba wenyewe.
But God, hallelujah, he performed an operation where he just took this dirt and put it together and he breathed into it and became a living soul.
Yaani Mungu alifanya kitu tofauti. Alichukua vumbi akalitengeneza pamoja vizuri, akapumulia pumzi ya uhai, akatokea mwanadamu aliye hai.
Man, earth.
Mwanadamu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
It's good to know.
Ni vizuri kutambua, kufahamu.
If you didn't know, you know now.
Ni vizuri kufahamu tulivyoumbwa. Kama ulikuwa ufahamu, hivyo ndio wanadamu walivyoumbwa.
What do you know? God did it.
Kwamba ukujua nini? Kwamba Mungu ndiyo aliyemuumba mwanadamu.
God created man. 1 Timothy
Timotheo wa kwanza
chapter 2, verse 5 through verse 7.
sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 7.
And I'm going to expound on them.
Nitaelezea tu.
It says, for there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus.
Ndiyo.
Amen. Hallelujah. There's one mediator, one God, one Lord, one faith, one baptism, one God.
Kuna mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu,
And Father above all, through all, and in you all,
Baba katika yote na ndani ya yote, na huyo ni Yesu Kristo.
who gave himself a ransom to all to be testified in due time. He gave himself as a sacrifice on Calvary's cross for the sins of the world.
Bwana Yesu alijitoa yeye mwenyewe kama kafara katika msalaba wa Calvary kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
Jesus, who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation and took upon himself the form of a servant and was made in the likeness of men.
Amen. Yaani Bwana alijishusha akawa kama mwanadamu, akaenenda akafanana na wanadamu, akaishi kama wanadamu.
Amen. God manifests in the flesh.
Yaani hakuona ile hali kwamba yeye ni Mungu, akasema hebu ngoja nitajifanya nikawe nikaishi kama mwanadamu.
The word of God became flesh and dwelt among men.
Neno la Mungu likachukua mwili likaishi katikati ya wanadamu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And being found in fashion as a man, he humbled himself, became obedient unto the death, even the death of the cross, where God, hallelujah, also highly exalted him and gave him a name above every name.
Kwa kuchukua ule mwili alijinyenyekeza kama mwanadamu, akaenda mpaka kwenye msalaba, na ndipo Mungu akamuinua, jina lake likawa juu ya majina yote duniani na mbinguni.
Amen. Hallelujah. That at the name of Jesus, every knee should bow.
Hallelujah. Ndicho maana Wafilipi 2:10 nasema katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu kila goti litapigwa.
Oh, you going to bow.
Yeah, hata wewe utapiga magoti.
A lot of times we say shall bow, but it say you should bow.
Mara nyingi tunasema watapiga magoti, lakini hata sasa hivi tunapaswa tupige magoti.
Why did the man of God write should?
Kwa nini mtumishi wa Mungu alisema wata?
Because Jesus is Lord.
Kwa sababu yes, yani ni lazima.
Because he is God.
Alisema ni lazima litapigwa kwa sababu Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana.
Amen. You'll bow to the prime minister.
Tunanyenyekea na kuwapiga magoti rais, viongozi, waziri mkuu, wafalme.
You'll bow to the president. You'll bow to the king. Well, he's King of kings and Lord of lords.
Yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
We're all going to bow to Jesus,
Sisi wote tutapiga magoti kwa Yesu, kwa maana yeye ni Bwana.
for he is Lord. But every knee shall bow
Kila goti litapigwa, lipigwe vitu vya mbinguni, vya duniani,
of things in heaven and of things in earth and of things under earth.
vya chini ya nchi, chini ya ardhi.
That's a mystery.
Yaani hiyo ni siri kubwa sana.
Amen.
Amen.
But just what? It's going to happen.
Lakini tunatambua kwamba itatokea na inatokea hata sasa hivi.
And in the process of our knees bowing,
Na katika utaratibu hiyo wa magoti yetu kupigwa kwa Yesu,
that every, not some, but every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father.
tunaambiwa kila ulimi utakiri, ukiri hata sasa ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Now, hallelujah. Philippians 2:12. Wherefore, my brethren, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Read that, please.
Wafilipi 2:12 nasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Work out your own salvation with fear and trembling. And not saying doing your own thing. No.
Sio kwamba ujifanyie tu kienyeji, jiokoe nafsi yako
Save yourself. Save yourself from this untoward generation,
kuondokana na kizazi hiki kiovu,
as the man of God said on the day of Pentecost.
kama mtumishi wa Mungu alivyosema siku ile ya Pentekoste.
Amen.
Amen.
Blessed is the nation whom God is Lord,
Zaburi 93:12 nasema, limebarikiwa taifa lile ambalo Mungu ndiye Bwana wao,
and the people whom that he has chosen For his own inheritance.
Na watu wale ambao amewachagua kwa ajili ya urithi wake.
Amen.
Amen.
Blessed is the nation that choose the Lord as their God.
Limebarikiwa taifa lile linalomchagua Bwana kuwa Mungu wao.
Amen.
Amen.
It say the people perish for lack of knowledge.
Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Any nation that doeth righteousness is well pleasing to God,
Taifa lolote lile linalotenda haki linampendeza Mungu.
is acceptable to God.
Linampendeza na kubaliwa na Mungu.
Any man that, hallelujah, that doeth righteousness is well pleasing to God
Mwanaume yoyote yule anayetenda haki anampendeza Mungu na anakubalika na Mungu.
and acceptable unto God. Amen.
Amen.
But the nation that forget God
Lakini taifa linalomsahau Mungu
will be cast into hell.
litatupwa katika jehanamu, moto wa jehanamu.
Amen. The steps of a good man, hallelujah. And that scripture I just read was Psalms 33 and 12.
Hapo niliyotoka kusoma ni Zaburi 33:12.
Amen. Psalms 37 and 23. It says, the steps of a good man are ordered by the Lord, and his delight is in his way.
Napo Zaburi 37:23 inasema hatua za mtu mwema huongozwa na Bwana, naye apendezwa na njia zake.
God will order your steps.
Mungu ataongoza hatua zako.
The steps of a good man.
Hatua za mtu aliye mwema, mwanaume aliye mwema, anayempendeza Mungu.
Amen. And he delight in the way you walk, the way you talk, the way you live for him.
Naye anakuwa anafurahishwa na jinsi unavyoenenda, unavyoongea, unavyoishi. Anapendezwa na wewe.
Oh, I want to be like Jesus.
Oh, nataka kuwa kama Yesu.
Hallelujah. Be a man.
Haleluya. Kuwa mwanaume.
Hallelujah. And this is what God say about how he want his young men, his men to be,
Haleluya. Hivyo ambavyo Bwana anataka kusema na wa baba leo na wa vijana, jinsi ambavyo anataka wanaume wawe,
and how we to carry ourselves in the flesh.
jinsi ambavyo tunatakiwa tuenende katika miili hii.
Amen. This concludes part one of our lesson.
Amen. Hapa tunamaliza sehemu ya kwanza ya somo letu, ukawe mwanaume.
Be a man. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.